You cannot overcome Satan is until you know his mind.
Huwezi ukamshinda shetani mpaka utambue akili yake.
Many believers, we are fighting Satan without knowing his mind.
Wengi waamini tunapingana shetani bila kufahamu anafikiri nini akilini.
We must learn satanic mind.
Lazima tujifunze kwa habari ya ile akili ya kishetani.
Okay, utaniuliza evangelist, mimi najifunzaje akili za kishetani?
You'll ask me, how do I learn about the mind of Satan?
Biblia inaonyesha akili za kishetani nyingi.
The Bible shows a lot of what minds of the Satan.
Moja, Yesu anasema pepo mmoja aondokapo,
Jesus says, when one demon is cast out, he says he goes and he speaks to himself, I'll go back.
anasema huenda, lakini husema nitarudi. That's a satanic mindset. When we cast out demon, tukikemea pepo ndani yako likatoka, that's not the end.
So when you cast out the demon and the demon is cast out, sio mwisho.
Na ndio maana kuna watu utawafungua leo, watafurahia uhuru wao, wakiondoka wakijisahau, zile roho zinarudi, hali zao watu hawa zinakuwa mbaya kuliko za kwanza, kwa sababu hawajajua kitu kinaitwa a satanic mindset.
So some people deliver them today, they'll be happy with the freedom. When they leave and they take them, the spirits will come back and their condition become worse than before. Kwa sababu hawajui.
Moja ya akili ya shetani anasema nitarudi.
One of the mind of Satan says, I'll come back, I'll return.
Hii ni kukumbushe tu, nitarudi. Ni kweli wamenifukuza, lakini nitarudi.
Truly they cast me out, but I'll return.
Na ndio maana kuna vitu unaweza ukavishughulikia,
And that's what they think can deal with.
alafu baada ya muda unaona yanarudi, yanakuwa makali kuliko mwanzo.
After some time they come back worse.
It is a satanic mindset.
Ni akili ya shetani.
Na ndio maana Nahumu nafikiri 1:9 anasema mnawaza nini juu ya Bwana?
And that's when Nahum will say, when you think about the Lord,
Hello? Maana Bwana atayakomesha mateso wala hayatarudi mara ya pili.
because the Lord will end all the affliction, they won't come time.
Umewahi kupambana na kitu fulani alafu ukashangaa baada ya muda, ingawa uliona ushindi, baada ya muda kile kitu kinarudi.
If you struggle with something, after some time, you find it coming back after your victory.
Was God a liar?
Je, Mungu alikuwa mwongo?
No.
Hapana.
You need to know what we call a satanic mindset.
Inapaswa ujue. Inapaswa ufahamu juu akili ya shetani.
Mungu anaweza akakufungua uchumi hapa, ukaenda ofisini ukauza kuliko mtu yoyote,
God can deliver your economy now. You can go to office and sell than all people.
na watu wakawa wanakuangalia, wanafurahi, wanasema wow, you are shining.
People can be happy for you. Unang'ara.
Wiki moja ukawa na furaha, wiki inayofuata ukashangaa vita inainuka.
One week you are happy. Next week, you are surprised.
Kaa vizuri unisikilize, kinyume na wewe unatakiwa ujue ni nini.
You are surprised. Something goes against you.
You need to understand what we call the satanic mindset.
You are supposed to know. Inapasa uelewe tunachoita akili ya shetani.
Moja wapo ya akili ya shetani ni kwamba huwa haondoki akasahau alipotoka.
One of the mind of Satan is not living and forgetting where he came from.
Kwa hiyo anaondoka alafu anasema nitarudi.
So he lives and he says, I return.
Akikukuta umejisahau, anaingia yeye ili awe salama.
When he finds you are empty, he enters again to be safe.
Maandiko anasema anaenda kuleta wengine wabaya kuliko wale wa mwanzo.
The Bible says invites other worse than him.
Alafu maandiko anasema hali ya mtu huyo.
The Bible says the situation of this man.
Kwa hiyo unaona Biblia inaposema pepo mchafu husema, maana yake is a satanic mindset.
Now you see what the Bible says. The demon speaks to himself. Ni
Okay. Another way to know satanic mindset,
namna nyingine ya kutambua akili ya shetani.
nisikilize.
Listen.
Umepambana na shetani mno, ndio maana anakutoa jasho, kwa sababu unapambana na kitu usichokijua.
You are fought with Satan. It makes you sweat because you don't know what you're fighting against.
Wewe unafikiri utamkemea aondoke? Haondoki kwa sababu umekemea.
You think rebuke.
Wana wa Skewa walisimama wakasema, kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo ondoka. Shetani kwa pepo akasema, Petro tunamjua, Yohana, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua. Nyinyi kwa taarifa yako, shetani anamjua Yesu ni nani na uwezo wa Yesu alionao.
For your information, Satan knows
But how to make Jesus on act. Hawajanisikia anachosema. Mnafikiri shetani ana mashaka na Yesu? Hana mashaka na Yesu. Unafikiri shetani hajui kwamba Mungu ameshamshinda, Yesu Kristo ameshamshinda? Anajua kabisa. Lakini kudhihirisha kile alichokifanya Yesu pale msalabani kifanye kazi kwenye maisha yako, unahitaji maarifa. You need what we call knowledge.
to manifest what Jesus did on the cross in that curse. Unahitaji some knowledge.
So anasema huyu pepo husema naenda lakini nitarudi.
This demon says, I will go, but I will return.
Ndio maana kuna saa kuna kitu umekishinda miaka 5 nyuma, alafu unashangaa ghafla unaona kama alama.
This was something you overcame 5 years back. Suddenly you find like some signs.
Alafu ukishaingiza tu mashaka, ile hali inarudi yote.
And when you invite doubt, That situation comes back.
Ukishaingiza tu hofu, ukasahau kusimama na ahadi ya Mungu.
When you invite fear and forget to stand the promise of God, God says he healed me diabetes.
Mungu amesema ameniponya kisukari. Nimekaa kwenye uzima wa kisukari miaka 5 nikimtukuza Mungu na kulibariki jina la Bwana.
I'm now safe for 5 years. If I grow and I glorify God, 5 years after,
Halafu baada ya miaka 5 naanza kusikia alama.
I began to feel some signs.
Halafu naenda nasema jamani, sijui kimerudia wapi.
And I say, guys, I don't know.
Hujajua ya kwamba it's a satanic mindset that I will go and I will come back.
Hujafahamu tu. Ufahamu ni akili ya shetani kwamba nitakwenda na nitarejea.
Kwa hiyo ukishafunguliwa usio ukafikiri imefika mwisho.
So when we're delivered, that is not the end.
He said I will go but I must.
Anasema nitakwenda lakini nitarejea.
That's a satanic mindset.
Hiyo ni akili ya shetani.
Number 2, tunaiona akili ya shetani kwenye kitabu cha Ayubu.
Ya pili, we've seen the mind of Satan in the book of Job.
Nilikuwa naongelea mfumo wa afya.
I was talking about the system of health.
Kuna watu ambao mifumo yao ya afya imeshaharibiwa.
Some people's systems of health are already been corrupted.
Kwa mfano, mtu amepigwa na roho ya ushoga,
For instance, someone he is attacked by the spirit of homosexuality.
akashangaa ghafla ameanza kuwa na ushoga,
Suddenly find himself being homosexual.
anavutiwa na wanaume wenzake,
Is attracted by fellow men.
alafu huyu jamaa akaokoka.
And this person is born again.
Kuokoka sio mwisho.
Being born again is not the end.
Lazima ajue namna ya kuomba, kushughulika na mfumo wa afya ulioharibiwa na matokeo ya ushoga aliyokuwa anayafanya.
It must
Na sio yeye, kuna mahali panahitajika mwenye nguvu, mwenye uwezo, kwa sababu ushoga ni roho anayeweza kuing'oa ile roho. La sivyo huyu mtu atajikuta anarudi kwenye hali ile ile, sio kwamba anataka, kwa sababu mfumo wake umeharibiwa. Namna ya kuombea mifumo ya maisha iliyoharibika.
how to pray for systems. How to pray for life systems that are corrupted.
Na naomba nikuambie, kwa sababu ya wanadamu kuwa mbali na Mungu
Because of people being far from God
na kutokuwa serious na mambo ya Mungu,
and not to be serious with things of God,
watu wengi shetani amefanikiwa kuharibu mifumo ya maisha yao.
Satan has succeeded to destroy. Let me repeat.
Kwa sababu ya watu wengi kuwa mbali na Mungu
Because of many people being far from God,
na kwa sababu ya watu wengi kutokuwa serious na mambo ya kimungu,
because of many people not to be serious with things of God,
adui amefanikiwa kwa sehemu kubwa kuharibu mifumo ya maisha yao.
the enemy has succeeded to great extent to destroy their life systems.
Tukiuliza hapa watu wangapi wako hapa ndoa zao ziliharibika, wanaweza wakainua mikono. Hawajui ya kwamba adui alifanikiwa kuharibu mfumo.
If we ask how many people here their marriages were broken, they raise hand. They don't know that the enemy succeeded.
Tukiwauliza hapa watu wangapi mko hapa mlikuwa na utajiri mkafilisika, wakawanyang'anya mali zenu, ama ni benki au ni nini, watanyoosha mikono. Hawakujua ya kwamba shetani aliharibu mfumo.
If we ask people a businessman, then they got bankrupt. They don't know that Satan destroyed their systems.
Tukiuliza hapa watu wangapi walienda shuleni wakaamua kuacha wenyewe, watainua mikono. Yaani aliamka tu asubuhi akasema hii shule iishie huko huko shuleni.
If we ask about the school dropouts, they are there. They just woke up one day and said, this school must go.
Ukiwauliza wapo kwa nini, watakwambia namna ambavyo shetani aliharibu mifumo yao. Na wengine hadi sasa hivi ndio wanashtuka wanasema, ala, kumbe kuacha kwangu shule ni kuharibiwa kwa mfumo.
Some, even now, they come to knowledge that my dropping out from school was because of systems were destroyed.
Mimi nimekutana na watu wengine wako kwenye ndoa, sauti inamwambia ondoka.
I've met people in marriages, the voice is telling them, depart.
Ukimuuliza huyu mwanaume amekufanyia nini, anasema mimi sijisikii tu,
And ask what this man does, said, no, I don't feel like.
hajanikosea chochote, lakini naona mapenzi yameisha
He has not been wrong to me, but I feel like the love is not there.
na sijisikii kama ananivutia tena.
I don't feel like he's attracting me.
Na wengine wameenda hadi wametafuta talaka, wanasema we need to end there,
Some people have gone to file divorce, saying that siwezi kujilazimisha.
I cannot force myself. Hawajajua ya kwamba huko nako ni kuharibiwa kwa mfumo.
They don't know that again, the destruction of the system.
Kuna wengine wamefika mahali wakaamua tu waache shule.
Some people come to a point, they say, let's let me drop from school.
Si nilikuwa Dodoma nikawa namuombea dada mmoja,
I was in Dodoma praying for one sister,
halafu pepo likalipuka likasema si ndo tumemzuia asiende kumalizia masters yake.
and the demon said, we are the one stopped him from doing masters.
Wangapi waliona yule dada amepambana na masters?
That sister forward to the master's program.
Ikafika mahali sauti ikamwambia achana nayo.
It came a point the voice told her, quit.
Adui amefanikiwa kushambulia mfumo wa maisha.
The enemy succeeded to attack the system of Life.
Narudia statement hii, naomba mnisikilize watu wa Mungu.
I repeat this statement, please listen to me.
Watu wengi kwa sababu ya kukaa mbali na nani? Na Mungu.
Many people, because of staying away from God
Ama hata kama wako na Mungu, kutokuwa serious na Mungu, shetani alifanikiwa kushambulia mifumo ya maisha yao.
or not being serious with God, Satan succeeded to attack their life systems.
Kwa kweli wanaishi, lakini adui alifanikiwa kuharibu mifumo yao.
Surely they live, but the enemy succeeded to destroy their systems.
Sasa yamkini unanisikiliza na unaanza kujiona ndio mimi.
Peradventure, you are listening to me and you feel it's you.
Na nitakapokuwa naendelea kuongea ndo utagundua, aha, hivi mbona kama hizi alama zinanionyesha.
As I continue to talk, you'll see like these signs are about me.
Ndio utaelewa sasa umuhimu wa somo hili
You'll come to understand the importance of this lesson
na namna utakavyoweza kuomba.
and how you can pray.
Bwana asifiwe sana. Wengine wanakaa kanisani ama wanaenda wanaanzisha huduma mahali, wanamcha Mungu, baada ya muda wanashambuliwa, huduma zinaharibika na wao wanakata tamaa, wamejibidi warudi duniani waishi maisha ya kawaida.
Praise the Lord. Some in the church, or they go to start a ministry somewhere, they fear God. After some time, they are attacked. The ministries are corrupted and they give up. They're supposed to go back to the world and live normally.
Hawajajua ya kwamba adui ameshambulia mfumo wa maisha
They don't know the enemy attacked their life system
kwa sababu ya wanadamu kuwa mbali na Mungu
because of men being far from God
na kutokutilia maanani mambo ya Mungu.
and not to consider things of God.
Adui alifanikiwa kucheza na mifumo ya maisha yao.
The enemy succeeded to manipulate their systems of life.
Kama unanisikia punga namna hii. So aina ya mindset nyingine nilikuwa nakuonyesha, huyu shetani haumshindi kila siku kwa sababu unapambana na kiumbe, upambani na mfumo, upambani na mtu ambaye unajua ni nani, upambani na spirit.
You don't overcome Satan every day because you are fighting with the spirit.
Ndio maana Paulo anasema ya kwamba shetani asipate kutushinda kwa kuwa hatukosi kuzijua fikra, hila zake.
That's why Apostle Paul is saying,
Okay, niseme hivi, haumshindi shetani kwa kumjua ni mbaya.
you don't overcome Satan by knowing Satan is bad.
Hawajanisikia ninachosema. Watu wote, hata shetani mwenyewe anajua ni mbaya.
All people, even Satan himself, know he is bad.
Utamshinda shetani kwa kumjua ni nani, anatendaje ubaya.
You can overcome Satan by knowing who he is. How does he operate in wickedness?
Mwambie jirani yako, umshindi shetani kwa kumjua ni mbaya.
You don't overcome Satan by knowing he is bad.
Mwambie tena, unajua kuna watu wako hapa kila wakinyanyuka wanajua ubaya tu wa shetani, kwa hiyo wanapambana naye kwa sababu ni mbaya. Nisikilize, ushindi wa kumshinda shetani haujafungamanishwa kwa kumjua ni mbaya, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua ni mbaya.
To overcome Satan is not connected with knowing that if Satan is bad.
Kitakachokusaidia kumshinda adui
What will help you to overcome the enemy
ni kujua hila zake.
is knowing his devices.
Kiingereza anatumia vizuri, hatumii neno hila, to know his devices, kuzijua mbinu zake, kujua njia zake.
To know his devices.
Sisi sio wajinga wa shetani, sisi sio wajinga wa njia zake. Kila mtu hapa anajua shetani ni mbaya. Kuna anayemuunga shetani mkono hapa? Labda uwe mchawi. Lakini kila mtu hapa anajua shetani ni mbaya. Lakini kumjua kwako ni mbaya haimaanishi ndio umemshinda.
But knowing Satan is bad does not mean that you've overcome him.
Kitakachokusaidia umshinde ni kuzijua njia zake.
What will help you to overcome Satan is to know his devices.
Na huwezi kuzijua njia zake mpaka umejua ufahamu wake.
You can't know his devices unless you know his mind.
Okay. Siku moja Bwana aliniambia hivi,
One day the Lord told me this.
huwezi kuwa mtumishi wangu mpaka umenijua mimi,
You cannot be my servant unless you know me.
unijue mimi, unijue mimi.
Know me. Know me.
Unaposema unijue mimi, ujue mimi Mungu napenda nini, ujue mimi Mungu mawazo yangu yako namna gani, ujue mimi Mungu nafanyaje kazi.
When I say you know me, you know I, God, what I like. You know I, God, what are my minds. You know how I operate.
Nikasema asante, maana hiyo najitahidi.
I said, thank you, because I'm struggling with that.
Alafu akaniambia mbili, huwezi kuwa mtumishi wangu pia
And the second, he said, you cannot be my servant unless you also have to know Satan.
mpaka umjue pia na shetani. Nikasema sasa mimi namjua shetani wa nini wakati nimeshakujua wewe?
He said, why should I know Satan when I know you?
Akasema wanadamu wa kwanza hawakumjua shetani na kwa sababu hiyo waliharibikiwa.
He said, the first man did not know Satan. That's why they were destroyed.
Kuna saa unaweza ukasheki mkono na shetani ukafikiri umesheki mkono na Mungu, kwa sababu shetani naye hujigeuza kuwa malaika wa nuru.
Those with spiritual understanding can understand me. Sometimes you can shake hand with someone you think is An angel while not Satan.
Okay, niseme hivi, kuna muujiza unaweza kuja kushuhudia hapa Bwana amefanya wakati aliyefanya ni shetani.
You can testify a miracle God has done while actually who did it is Satan.
Na ukapiga vigelegele kabisa.
And you can ululate.
Lakini shetani anasema hatukuwa na namna, tumeona matamanio ulionayo ya kazi, tunakupa hii kazi ambayo itaua kiroho chako cha kiroho.
But Satan said, we had no choice. We see the desire of your heart. We give you work. But later on, that will kill you.
Okay, tumeona matamanio yako, umetaka mume, tumekuletea huyu mwanaume ambaye ataua future yako ya kiroho.
We see the desire of your heart. You want a man. So we give you this man who later will kill.
Na ndio maana kutembea na Mungu inahitaji umakini kupita kawaida.
That's why walking with God, you need the highest level of sensitivity.
Kuna watu shetani akitaka kuwatafuta atakuanzia mbali mno mpaka uje ujue ni kesho.
Some people, when Satan want to catch you, he start from far away.
Satanic mindset is very important for you to know it.
Inapasa, ni muhimu sana kufahamu akili ya shetani.
And we find it so kwa kutafakari kwetu, while we are reading scriptures, we know what Satan is thinking.
Na tunaposoma maandiko tunajua shetani anafikiri nini.
Mwambie jirani yako, humshindi shetani kwa kumjua ni mbaya.
Tell your neighbor, you don't overcome Satan by knowing he is wicked.
Mwambie hata shetani anajua ni mbaya.
Even Satan himself knows he is wicked.
Mwambie utamshinda shetani
You will overcome Satan
kwa kujua mbinu zake, na kuzijua mbinu zake ni kujua ufahamu wake.
by knowing his devices, and knowing his devices is knowing his mindset.
Siku ambayo shetani anajua siku utakayofunguliwa ndio siku anakupa uvivu wa kwenda kanisani.
Satan knows the day you should be delivered, you become lazy.
Unasikia kabisa na tumbo la kuharisha.
You feel like the rare.
Wakati unasikia hiyo hali inabidi umwambie nimejua hii ni mbinu yako.
When you feel that, tell him, I know this is your strategy.
So utanyanyuka, utakuja, na ukija ukikaa hapo utaona Mungu akisema na wewe.
So you wake up and come. And you come, you see God speaking to you.
Utaona Mungu akikufungua.
God delivering you.
Si kila kufunguliwa lazima uanguke.
Not every deliverance you have to fall.
Kuna kufunguliwa kwingine kunapoletwa na maarifa, light ya neno la Mungu. Wangapi wananielewa kitu nasema? Sio kila kufunguliwa lazima ubinuke hapa. Kuna watu hawajawahi kubinuka hapa, lakini nakwambia deliverance wanazopita Mungu ndo anafahamu.
Not every deliverance. Amen.
Kila wakisikiliza fundisho ni kama kuna kitu kinangolewa, kuna hali inaondoka, kuna kitu kinaondoka.
Every time,
Kwa nini? Njia kuu ambayo Mungu hutumia pia kufanya deliverance ni kupitia neno lake.
the major means God uses to do deliverance is through His word.
Biblia inasema ulituma neno, waponya, watoa katika maangamivu yao.
The Bible says, send His word to heal. Take them out of their need.
Unaposikiliza mahubiri namna hii, hata kama mhubiri wakati mwingine hujamfahamu wala huna hata namba yake ya simu, lakini unaposikiliza mafundisho ni kama kuna kitu kinatendeka kwenye ulimwengu wa roho.
When you hear the preaching like this, even though you don't know the preacher, you don't even have his phone number, but you're listening to the teaching, it's like something happens in the spiritual realm.
Hakuna mahali pepo anakaa kwa watu waliojua.
No place the demon can dwell to people who know.
Niliwaambia shetani anaogopa watu wawili.
I said if Satan is afraid of two people, he's afraid the obedience people to God, the people with knowledge.
Anaogopa watii kwa Mungu na anaogopa watu wenye maarifa. Kuna kiwango cha utii ukikiongeza kwenye maisha yako,
There is a level of obedience if you add in your life, the spirits will never make you suffer.
kuna roho hazitakazi kutese. Alafu kuna kiwango cha maarifa ya kiroho ukikiongeza kwenye maisha yako, kuna roho hazitakazi kusogelea.
That the level of spiritual knowledge will increase in your life, and spirits won't come near you.
Utakuwa unashangaa wengine wanasema, lakini kwako hazipo.
You will suppress others saying, but you, they're not there.
Kwa nini? Kwa sababu umetafuta kumtii Mungu, na si tu kumtii Mungu, umeenda mbali zaidi, umetaka kumjua.
Because you're found to obey God, not want to obey God. You have gone far. You want to know.
Kumjua Mungu ni sehemu ya kupata nguvu za kiroho.
To know God is part of receiving spiritual powers.
Huwezi kutembea na nguvu za kiroho zaidi ya maarifa ya huyo Mungu.
You can't have spiritual powers more than the knowledge of God.
Okay. Mgambo anapewa rungu.
A militiaman is given a club.
Ni hatari sana kumpa mgambo bobore.
Dangerous to give the militiaman the gun.
Mgambo anapewa rungu.
So a militiaman is given a club.
Manake hicho ndio kipimo cha upeo wake.
That is the level of his understanding.
Lakini kuna watu huwezi kushtuka ukiwakuta wanasuka mabomu.
But there are people, you can't be shocked when they have bombs.
Manake huo ndio ufahamu wao.
That is their mind.
That's how God works.
Ndivyo ambavyo Mungu anafanya kazi.
Ongeza utii, halafu taka maarifa kwa Mungu, utakuwa unaangalia maadui chini namna hii.
Add obedience and you desire knowledge. You be looking at your enemy.
Haleluya wewe.
Hallelujah.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Wanatamani uanguke, hauanguki.
Amen.
Kwa nini? Umeongeza utii kwa Bwana, umeongeza maarifa kwa Bwana.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuseme nini juu ya hayo? Mungu Akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume na sisi? Anaposema Mungu akiwa upande wake, maanake anamaanisha nimehakikisha ninamtii, nimehakikisha kuna vitu vya kiufahamu ninavyo dhidi yangu. Mungu hawi upande wako kwa kusema. There are laws and conditions to observe for God to be in your side.